Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Siku zote wanapenda ni wasanue na Fuse ili wasipigwe au wasiingizwe mkenge. Kuna kipindi ambacho ninaelekeza watu software ya UU3 ambayo imekuwa ni software ambayo sasa hivi inatumika all over kwa watu ambao either wanauza simu, wanataka kununua simu au wanataka kukagua simu, kwa sababu ni software ambayo inakwambia betri kama imebadilishwa, kama lens imebadilishwa, kama kioo kimebadilishwa. Baada ya kuielezea hiyo software, watu wengi sana wameweza kuitumia.
Ishachezewa chezewa sana. Sasa tuangalia kwenye battery serial number. Battery may be changed. Hapa inakuonyesha kwamba battery ishaikubadilishwa. Ukiingia kwenye rear camera, kamera ya nyuma inakuonyesha rear camera may be changed, kwamba kamera ya simu inaweza ikawa imebadilishwa. Ukiingia kwenye front camera.
This time nakuja na software. Kama unataka kununua MacBook, and of course ipo pia kwenye Windows, lakini naongelea specific MacBook. Kama unataka kununua MacBook, hakikisha unatumia hii software ili ujue battery health na status ya battery ikoje, kwa sababu at the end of the day ukinunua MacBook laptop alafu betri yake ikawa ina matatizo, inamaanisha kwamba kiasi ulichonunua itabidi uongeze kiasi kingine cha kununua betri nyingine na gharama ya kumlipa fundi kukubadilishia. So haya yote yanaepukika kwa kuijua software hii hapa. Inaitwa Coconut Battery. So unachotakiwa kuingia, ingia kwenye browser yako, andika Coconut Battery for Mac, inakuleta hapa. So uzuri ni kwamba it's free and it's very simple. Una click hapa download. Kwa hiyo ya kwangu moja kwa moja imeenda ime download. Ukisha download una install kama kawaida, it's very simple kuinstall. Then hii hapa Coconut Battery yetu kama unavyoiona hapa, inatupa information za muhimu. Inakwambia MacBook, kwa mfano ya kwangu ni MacBook Air M1 ya mwaka 2020, model, manufacture date, inakupa hizo zote, lakini sisi tunachotaka kujua ni current charge ya sasa hivi milliampere 3718. Full capacity yake ni 3775. Alafu hapa inakuonyesha charge iko asilimia ngapi. Charge ya laptop yangu kwa sasa hivi ni asilimia 98.5. Sasa hapa ndo sehemu ya muhimu zaidi ya kuzingatia ni hii hapa, design capacity, kwamba hii betri ilivyodesigniwa capacity yake ni kiasi gani? Ni 4382 milliampere. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inakuonesha capacity yake au battery health yake iko asilimia ngapi. Hapa inakwambia ni asilimia 86.3 ndio battery health ya laptop hii hapa. Kwa hiyo inakuonesha manufacture date, cycle count, battery hii imechajiwa mara ngapi, 380. Mac OS battery status, kwamba battery iko katika hali gani, inakwambia ni good. Temperature sometimes ni muhimu na nitakuja kukuambia kwa nini ni muhimu temperature. Then discharge, hapa inakuonesha kwamba battery inalika kwa kasi gani au draw au inanyonywa kwa kiasi gani. Kwa hiyo inanyonywa kwa 5.02 watts. Power adapter not connected. Sasa nitakuja kwenye power adapter, ila ukija hapa mfano kwenye history inaonesha ilikuwa 85, 86, 85 ilikuwa 368, lakini 86 ilikuwa 380. Kwa hiyo inaonesha battery cycle count na health na uwezo wake. And ukiwa na iOS device vile vile unaweza ukaiconnect ikakwambia. Sasa turudi hapa, alafu tunakuja kwenye power adapter. Zingatia hili. Sasa hivi ninachokifanya na connect charger ya simu. Umeona nimeconnect hapa, inasemaje? Connected. Ila nikija hapa kwenye battery info inaniambia power adapter 8 watts. Charger niliyoiconnect sasa hivi inatoa 8 watts. Sawa? Alafu battery temperature ni 36.5. Nime disconnect hiyo. Nimeconnect charger nyingine ambayo ni ya MacBook Air ambayo ni 30 watts. Kwa hiyo hapa inakuonyesha ina charge kwa watts ngapi? 30 watts. Naichomoa hii hapa. Kwa hiyo hapa inakuonyesha charging with 8.17 watts. So umeona hapo nime disconnect. Na connect adapter nyingine, charger nyingine. Hii hapa unaona imeleta ngapi? Ni 50 watts, kwa sababu hii ni charger ya MacBook Pro ya 90 watts, ni charger kubwa. Kwa hiyo ina charge at 50 watts. Inaonyesha kwamba charger is connected. Sasa hii faida yake nini? Juzi kuna mshikaji wangu kabisa wa karibu kabisa alinunua MacBook, akauziwa Mac alafu akapewa na charger. Na hichi ni kitu ambacho wafanyabiashara wa MacBook ambao sio waaminifu wanafanya, zile charger original wanabaki nazo, au anakupa charger ambayo uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo akapewa MacBook Pro kwa i9 ya 16 inch, Alafu akapewa chaja ya uwezo mdogo. Kwa hiyo matokeo yake akawa anatumia laptop yake wakati ameconnect chaja, na yeye since ni mtu wa media na content, kwa hiyo anatumia software ambazo ni power hungry. Anashangaa laptop inazima wakati imechomekwa kwenye chaja. So baadaye ikabidi arudi kwa muhusika, muhusika akaja akampa adapter nyingine ambayo inaendana na consumption ya chaja hiyo. So any day unaenda kununua laptop, nimekuonesha jinsi ya kudownload software, ni very simple na ni faster, una connect. Hakikisha kwamba battery health iko vizuri, cha kwanza. Cha pili, chaja unayopewa connect, hakikisha kwamba inaendana na wattage ya laptop ambayo unatumia. So ni ka software kadogo ambako kako very simple, pia inakuonesha history ya hiyo battery. Ukiwa na iPhone au iOS unaweza uka connect. Nimeconnect iPhone, inaonyesha model ni iPhone ngapi, manufacture date nini, kila kitu, battery info, inaonyesha capacity, current charge ni 936, full charge capacity ni 3000. Kwa hiyo inaonyesha kwamba iPhone sasa hivi iko kwenye charge ya 30%, lakini capacity yake, design yake ni 3100. Sasa battery health yake ni 100%, kwa maana kwamba hii iPhone capacity ya battery yake au battery health yake iko vizuri kabisa. Ukija hapa inakuonesha kwamba charger ni watts ngapi, battery lifetime, inakuonesha mpaka age ya simu hii hapa. So at the end of the day ni software ambayo iko very simple lakini ni nzuri sana. And so let's say unaenda kununua iPhone, unaweza ukaenda na laptop yako kwa ajili ya kukagua simu yako. Oh, kuna ile software nyingine ambayo nishaielezea U3. Ila kama unaenda kununua MacBook then unaweza ukainstall software ikakupa historia ya MacBook ambayo unataka kununua na ukaangalia kwamba bei unayouziwa na thamani unachokipata na kujua kama utahitaji kubadilisha betri yako siku za karibuni au bado unaweza ukaitumia kwa muda mrefu, kwa sababu kwa bahati mbaya watu wanavyochukua MacBook huwaga waangalie vitu kama battery health pamoja na battery count. DJ Sma, kazi yangu kuhakikisha kwamba Mwana Fuse unapata kitu kilicho bora na kukuepushia usipigwe. Wapo wafanyabiashara ambao ni waaminifu, lakini wapo wengi ambao ni wajanja wajanja. At the end of the day it's your take. DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Nini maoni yako? Naomba ijaribu hii software, ni bure, alafu tukutane kwenye comment section. Vile vile kama ni mpenzi wa Fuse Technology 101, kuna group ambalo nitakuwekea hii hapa QR code scanner, unaweza ukascan ukajiunga kwenye group la Technology 101. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.